Wasabato, nasema nanyi SDA, mlipendelewa na kupewa nuru kubwa.
Mbona sasa ninyi mmebadilika na kukanyaga ile kweli ya Mungu mliyokabidhiwa?
Kweli ya shangaza wasabato kusuka nywele, kuvaa mawigi na kuimba wakicheza.
Hata wanawake kuwa shemasi na hata mchungaji. Haya yote ndugu zangu, ninyi mwasoma wapi? Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.
General Conference si sauti ya Mungu tena. Roho wa Mungu hakika ameondolewa.
Wameweka raisi wa dunia kwa wasabato wote, naye huyo ndiye msemaji wa mwisho.
Lesoni nayo imefanywa biashara, kila sabato yahimizwa inunuliwe.
Hata Biblia roho ya unabii haihimizwi, dunia yote yafunzwa somo moja. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.
Hata sanamu za tawala kwa wasabato, Yesu bandia akalilishwa kwa watoto.
Wameondoa nembo ya malaika wale watatu, wameweka yao nembo ya msalaba.
SDA haina tofauti tena, Na makanisa haya yote ya Jumapili.
Ndiyo maana wanaalikana hata kwenye ibada. Mkatoliki ahubiri kwa Wasabato. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo. Nanyi muyaonapo hayo, kimbieni kungali mchana, maana pana shirika gani kati ya nuru na giza? Hata Yesu alijitenga na kanisa la Wayahudi, akaamua kufanya matengenezo.